Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Juni 15, 2021 amehitimisha ziara yake ya siku tatu jijini Mwanza kwa kuzungumza na vijana katika uwanja wa Nyamagana, Mwanza. Pamoja na mambo mengi aliyozungumza na vijana, Rais Samia akagusia swala la ajira kwa vijana.
Vijana ni kundi muhimu katika taifa lolote. Hii ni kwa sababu kitakwimu vijana wako wengi angalau katika nchi zetu za Kiafrika. Lakini wale waliogoma kutoa watoto kwa miaka mingi sasa kidogo wao wana tatizo la vijana. Lakini kwa sisi wa Afrika vijana ni kundi kubwa. Na kwa hapa kwetu Tanzania, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, katika kila watu 10 nchini 4 ni vijana ambao wana umri kati ya miaka 15 hadi 35. Lakini hii ni tafsiri ya kisera na kisheria ya vijana. Lakini tukihesabiana vijana hapa wanakwenda mpaka miaka 45, 48, 50, bado akisimama huyo ni kijana. Kwa tukichanganya wote vijana ni kundi kubwa sana. Lakini kwa takwimu za sasa nchi yetu inakadiriwa kuwa na vijana kama alivyosema waziri wa sera, bunge, vijana na mambo yote, milioni 20,700,000, karibu milioni 21. Ukiachilia mbali takwimu hizo, vijana ndio kundi lenye nguvu za kufanya au kufanya kazi, na ndio maana wanaitwa nguvu kazi ya taifa. Ni walinzi wa taifa, ni watu wenye ubunifu, watu wenye uthubutu, ni wajasiri na ndio waliobeba maono na matarajio ya taifa kwa sasa na siku zijazo. Kwa maneno mengine, uhai, usalama, maendeleo na ustawi wa taifa lolote duniani linategemea vijana. Hakuna taifa linaloweza kusonga mbele bila kutegemea vijana wake. Ndugu zangu vijana, pamoja na ukweli huo, kundi hili la vijana linakabiliwa na changamoto nyingi, lakini na mimi naomba nizitaje na kueleza hatua tulizozichukua ndani ya serikali na kuzitatua. Changamoto ya kwanza ambayo naamini ni kubwa zaidi imetajwa hapa ni tatizo la ajira. Nchi yetu kama ilivyo kwa nchi zote duniani inakabiliwa na uhaba mkubwa wa ajira hasa kwa vijana, ambapo kwa wastani asilimia 11.4 ya vijana wenye uwezo wa kufanya kazi hawana ajira. Kama mnavyofahamu, serikali ndio mwajiri mkuu hapa nchini. Kumekuwa kukitolewa matangazo mbalimbali katika sekta tofauti za umma. Vijana wenye sifa kwa maelfu wamekuwa wakijitokeza na kuomba ajira hizo. Wengi wao wanaondoka bila mafanikio. Mfano, tumetangaza ajira za walimu hivi karibuni, karibu ajira 6,660 lakini maombi ni zaidi ya vijana 20,000 wameomba ajira hizo. Vile vile tumetangaza ajira katika utumishi wa kada ya afya. Vijana wengi sana wamejitokeza, watachukuliwa kwa kiwango ambacho kimetakiwa, lakini na hakika wengine watabaki. Serikali kupitia asilimia 10 ya halmashauri imekuwa ikitoa mikopo kwa vijana, na kwa bahati nzuri vijana wako kwenye makundi yote. Ukizungumza kundi la wanawake kuna vijana, ukizungumza kundi la wanawake wa vijana wenyewe ndiyo kundi lao, lakini ukizungumza kundi la wenye ulemavu vijana wamo pia. Kwa hiyo vijana wanafaidika katika makundi yote matatu. Lakini niseme tu kwa hapa Mwanza kiasi cha shilingi milioni 5,679,000 nimeambiwa kimetolewa kwa wanufaika 2,112. Sasa vijana wa Mwanza, kaeni mjiulize, zimekwenda wapi na zilikokwenda? Je, wanarudisha hii mikopo ili ziweze kuzunguka? Hiki ni kiasi kikubwa cha fedha kiweze kuzunguka kisaidie vijana wengi zaidi. Lakini pamoja na jitihada hizo na kuwapatia vijana mikopo, natambua Kwa tatizo la mitaji kwa vijana bado lipo na bado ni kubwa. Na katika hilo nataka kutumia fursa hii kuarifu kuwa majuzi nilifanya mazungumzo na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Adesina, ambaye katika mazungumzo yetu tulikubaliana na kuahidi kwamba atanisaidia kwanza kuongeza idadi ya vyuo vya amali au VETA, vyuo vya VETA, lakini pia kwa pamoja serikali na mfuko huu tutaanzisha benki ya ujasiriamali kwa ajili ya vijana. Benki hiyo itaanzishwa hapa nchini. Nitumie fursa hii kuwasihi sana wanufaika wa vitambulisho hivyo vya ujasiriamali kwenda na sheria, kwenda na matakwa ya sheria hii. Sasa hivi kila mwenye kitambulisho anafanya kazi kwa uhuru, lakini lililojitokeza, mnatumika vibaya ndugu zangu. Wenye maduka wanawatumia kuchukua bidhaa za madukani na kuziweka manjiani kwenye vibanda vyenu, na kwa maana hiyo bidhaa zile mnazouzwa hazilipiwi kodi, kwa sababu mwenye duka anaonesha mauzo machache kuliko anachouza kikweli kweli. Ukienda ukichukua bidhaa dukani ukiuza, hiyo bidhaa haina risiti, kwa sababu hatutegemei machinga atoe risiti, na kwa sababu haina risiti, kodi ya serikali inapotea. Mnatushushia nguvu ya kuweza kuendelea kufanya vituo vya afya, kuondosha kero za elimu na kero kadhaa za maji na mengineyo. Niwaombe sana ndugu zangu, msitumike katika mtindo huo. Vijana wa nchi nzima, naomba mlisikie hili.